Tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana wa Mukuru, juzi nimetengeneza serikali.
Na mtazamaji, hatimaye Rais William Samoei Ruto ame hand over nyumba pale Mukuru. Na mtazamaji wangu, nimeona story nyingi sana katika mitandao ya kijamii, Wakenya wanazungumzia sana baada ya William Samoei Ruto kuweza ku hand over hizo nyumba pale Mukuru. Wengi wanaonekana kusema kwamba hii ilikuwa project ya former President Uhuru Kenyatta, yeye ndio aliweza kuianzisha. Kwa hivyo wanaambia William Samoei Ruto aache kubrag na project za Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ndio aliweza kuanzisha. Nimeona hata watu wanasema kwamba Uhuru aliacha ikiwa 70%, lakini pia nimeona watu wengine wakisema kwamba hii Uhuru Kenyatta ndio anafaa kupongezwa kwa hiyo kazi na sio William Samoei Ruto. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba ku hand over nyumba sio kazi, kazi ni kama kila sehemu hapa nchini Kenya hizo nyumba zitaweza kufika, lakini pia wale watu ambao watakuwa pale ndani. Lakini pia nimeona jambo lingine la kushangaza, wale watu ambao walikuwa wanasema 10 bila break. Of course nimeona katika mitandao watu wanasema kwamba hawa ni watu ambao wameletwa tu pale kuhakikisha kwamba wameweza kushangilia William Samoei Ruto ili ionekane kwamba watu bado wanamtaka na wanataka amalize miaka 10.
Ati munasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati munasema, ati munasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha, amenieleza stori yake ya kule. Katika hii safari, sio wote walio na imani. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Inawezekana jameni, sio? Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? Si inawezekana? Mnasema tusonge mbele. Nasikizeni, sio kazi inaendelea hapa Mukuru peke yake. Tuko na mahali 200 different sites in Kenya kama hii inaendelea hapa, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu. Kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Mimi nawaulizeni Wakenya ndugu zangu, let us have faith, tuwe na imani kwa nchi yetu. Let us believe in our country. Let us believe in our capacity to change the destiny of our nation. Let us believe in ourselves that it is doable, that we can transform our nation, that we can change slums into estates, and we can change the destiny of millions of our citizens. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Na ndio mimi nasimama hapa kusema ya kwamba leo this is a turning point. Wale hawakukuwa na imani ya kwamba inawezekana, mimi nawaambia watu wa Mukuru, inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break.
Wale wanasema eh? Sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, si ni kweli? Si kweli ama si kweli? Nawaulizeni ya kwamba saa hizi, wakati huu, majira haya ni ya kupanga kazi ya wananchi wa Kenya. Tufanye kazi ya kilimo, tuondoe njaa, tusomeshe watoto wetu, tufukuze ujinga, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira ili tuweze kuzalisha uchumi wetu. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh?
So mtazamaji, kulingana na vile William Samoei Ruto amezungumza na kulingana na vile watu unaona wamereact, nataka uniambie mtazamaji wangu, mahali ambapo uko unadhani kwamba hao ni Wakenya ambao ni Wakenya kabisa ambao hawajapewa chochote, ama unadhani kwamba hao ni watu ambao wamepewa kitu kidogo ili kuhakikisha kwamba wamekuja na hiyo energy, wameongea ama wamesema 10 bila break, ili unajua kuna vile ukizungumza mambo kama hayo ambayo yametokea sasa, kuna Mkenya ambaye ataona hii video aone hao watu wakisema kwamba 10 bila break. Yeye decided tu kusema bado hizi 10 bila break. Asema kwamba kama watu wengine wanasema Ruto ni mzuri na aende miaka 10, basi hata na mimi wacha niende miaka 10. So usione kama hao viongozi huwa ni wajinga wakati wanalipa watu ili kuweza kuonesha hiyo nguvu, hiyo energy, wakisema 10 bila break. Hiyo wanajua kwamba kuna watu wawili watatu ambao wataona hiyo video na wakiona hiyo video wapendezwe na vile hao Wakenya wanasema. So bila shaka waweze kumpigia kura 2027 William Samoei Arap Ruto. Lakini ukweli wa mambo, mtazamaji wangu, wa Kenya wanasema kwamba mpaka siku ambayo tutaona hizo project za housing project zote katika tauni kubwa zote watu wanaishi pale, ndio tutaanza kuamini kwamba hii ni jambo ambalo linafanya kazi, ukizingatia kwamba kuna tax ya Wakenya ambayo kila mwezi wanakatwa pesa, asilimia ambayo inakatwa kwa housing levy ili kuhakikisha kwamba hizi nyumba zimeendelea kujengwa. So ni kwa tunaweza tukasema kwamba hizi ni nyumba ambazo Wakenya wanajitengenezea wenyewe tu, kwa sababu bila ama zinatengenezwa na kazi na pesa ambazo wamekatwa kwa payslip zao, ndio hizi nyumba ziweze kutengenezwa, na hatujaambiwa kwamba tutatumiwa njia gani hizi nyumba kuweza kupatikana, kwa sababu saa hii ukisema Mukuru, watu wameweza nyumba zimekamilika, watu wengi sana wanaweza wakatamani hizo nyumba. So itatumiwa njia gani kuhakikisha kwamba hao watu wamepata hizo nyumba, kila mtu amepata hizo nyumba. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.